Maaskofu nchini Marekani wamelaani vikali tukio la mauaji na kuchoma moto kwa kanisa ambalo takriban watu 4 waliuawa na wengine 10 kujeruhiwa wakati wa ibada katika kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho katika kitongoji cha Grand Blanc, mji wa Michigan, siku ya Jumapili Septemba 28. Kulingana na maafisa, mtu mwenye bunduki aliendesha gari mbele ya jengo la kanisa wakati wa ibada ya asubuhi, akaanza kufyatua risasi na kisha kuwasha moto ulioteketeza jengo hilo la kanisa. Mshambuliaji huyo aliuawa na polisi na kufanya jumla ya waliouawa kufika 5. Mshambuliaji huyo alitambuliwa kama Thomas Jacob Sanford, mwanaume wa Michigan mwenye umri wa miaka 40 na aliyewahi kuwa mwanajeshi wa Marini. Chifu William Renye wa idara ya polisi ya kitongoji cha Grand Blanc alisema katika mkutano na waandishi wa habari Jumatatu alasiri kwamba kila mtu kutoka kanisani amehesabiwa. Askofu wa dayosisi ya Lansing ametoa maombi yake kwa wale wote waliouawa katika shambulio baya la kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu wa Siku za Mwisho katika kitongoji cha Grand Blanc, huku pia akiwahakikishia wale wanaoomboleza na wale waliojeruhiwa faraja na msaada. Askofu Ile Boyea wa Lansing amesema mahali pa kuabudiwa panapaswa kuwa patakatifu pa amani, haswa Jumapili asubuhi, hivyo kufanya kitendo cha vurugu kubwa ni jambo la kusikitisha na la kushangaza zaidi. Ninawapongeza washiriki wa kwanza kwa kusaidia kishujaa kwenye eneo la tukio na kufanya kazi ya kulinda maeneo mengine ya ibada ya mahali hapo. Mwisho, tukumbuke kwamba Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima, Askofu Boyea aliongeza. Kwa hiyo katika wakati huu wa msiba, sote na tumkaribie Yesu, mfalme wa amani.